Furaha nayo. Naweza mtumishi baba.
Nani Madirisha?
Habari bwana.
Salama bibi, ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema baba, bibi.
Ah, nimefurahi kukuona hapa.
Eh bwana, niko hapa na najaribu kupanga panga vitu hapa.
Niko ya, na mimi nilikuwa napita hapa na mke wangu hapa. Kuna sehemu tunaingia hapa kidogo tunaoga hiyo.
Wewe ndio nimesikia umeoa, ndo huyu? Ah, Madirisha, Madirisha, hebu ongereni ndugu yangu.
Eh, ndio huyo nilio.
Ah, hebu ongereni sana Madirisha.
Eh.
Unajua ujue jambo la kuoa Madirisha, kwanza tunavyotafsiri sisi watu wa nani, ni jambo la neema.
Eh.
Sijui umeelewa?
Kweli kabisa baba, kweli.
Ni jambo ambalo limebarikiwa.
Kweli baba.
Unapoona wawili watatu wameungana, kuna vitu vingi wameviepuka, alafu wanaenda kutengeneza ulimwengu mwingine.
Eh. Kweli kabisa.
Manake wewe na wewe mtapata nini? Mimi ninachopenda Madirisha wale jamani, hebu nisiwaje bibi, nilikuwa niwashukuru. No, ongereni. Mmefanya jambo la msingi, eh?
Mtumishi, mtumishi, hongera unatakiwa unipe mimi. Yaani mimi ndo natakiwa unipe hongera hivi kwamba hongera, hongera bana, hongera. Sio sasa unakuwa unamkumbatia. Unajua yule ni mke wangu, mke wangu.
Madirisha, hizi hongera, huyu mimi namjua, na ngoja namjua huyu.
Sasa mke wangu naye. Ah, umjui.
Simjui. Kwa hizi hongera ninazompa ni zako wewe.
Ndio maana. Ah.
Sababu nyinyi na nyinyi mmekuwa kitu, ndio maana nikasema wote nini?
Umoja.
Hongereni. Sio hivyo?
Mtumishi, sikiliza, sikiliza sasa.
Lazima niwape hongera kwa sababu
Ah, nisikilize sasa. Ah, nisikilize. Huyu unaenda kuwa unamkumbatia vipi? Nishakwambia huyu ni mke wangu mimi. Kama ni hongera unanipa mimi. Sasa unakuwa unamkumbatia kumbatia yeye wa nini? Nitamuoa mtumishi.
nisikilize Madirisha, najua ni ndoa mpya wewe bado, sisi ambao tumekomaa katika ndoa ni mwili mmoja.
Mimi nakuheshimu kama mtumishi kabisa.
Na ndio maana wanavyosema wewe na wewe, jambo mliolofanya ni jambo la heri. Kila mtu mwenye akili timamu lazima awape nini? Hongera
Mume wangu jamani, kwa nini umefanya hivyo?
hadi mdomoni.
Do me like this.
Ila hongereni Madirisha.